Na taarifa hiyo, tukisalia katika masuala ya elimu, ni kwamba naibu balozi wa Ujerumani Alexander Fierley ametembelea chuo kikuu cha Mount Kenya kukagua mradi wa mafunzo wa lugha ya Ujerumani. Anajiri baada ya chuo kikuu cha MKU kushirikiana na vyuo vikuu vya Ujerumani na kuanzisha programu ya uwanagenzi inayolenga kuwapa wanafunzi wa chuo hicho kazi Ujerumani. Naibu balozi huyo wa Ujerumani Alexander amesifia mradi huo huku akiwashawishi wanafunzi kukumbatia mradi huo kwani mna ukosefu wa ubunifu Ujerumani na nafasi za kazi ni nyingi.
University Koblenz and University Mount Kenya University have been struggling a lot to get this done, but now it's really working very well, and we can learn a lot from this cooperation, also for other efforts to get Kenyan talents into the German labor market. So we are very proud of having this project, and we are happy to continue.
Even as we continue interacting with you as an embassy, we did want to take advantage of what the country has also been doing in terms of promoting the partnership between Kenya and German, and we want to actually leverage on that as we continue growing this program. Quite enriching for us as a university. So even as we continue getting more and more exposures, one of the things that we are looking forward as a university is even to be able to run what are the other opportunities that our students can get in being able to actually being able to work with German.